Na siku moja baada ya shule ya upili ya kitaifa ya wasichana ya Lugulu kufungwa kufuatia maandamano ya wanafunzi wa kidato cha nne, shirika moja lisilo la serikali la Pambazuko la Mwanamke Magharibi linataka uchunguzi wa kina kufanywa kuhusiana na madai ya ubakaji yaliyotolewa na wasichana hao. Wakizungumza mjini Webuye, maafisa wa shirika hilo wanataka idara mbalimbali ikiwemo ile ya elimu na usalama kuharakisha uchunguzi kuhusiana na madai ya ubakaji kutoka na kutoa ripoti kamili ili waliotekeleza vitendo hivyo wachukuliwe hatua za kisheria. Vilevile wanaitaka serikali kuhakikishia watoto hao usalama shuleni.
Picha bana zile tutafunikwa nini?
Tulitaka tu tujue ni nini haswa kilitendeka kwa hiyo shule, ni watoto wenyewe ama ni mtu mwenye alitenda hicho kitendo, ama kuna mtu mwenye alitoka nje kuja kuongea hii maneno kupitia kwa hao watoto kuharibu masomo ya watoto wetu.
Watoto hawawezi ongea bila kujua ukweli. Lazima kuna kitu, na tunataka ukweli itendeke, Kenya mzima ijue, kwa sababu Lugulu Girls is a national school. Hatuwezi tu kunyamaza shule iharibiwe jina na sisi wamama tunyamaze.
We are still following up on this, and we shall be very keen to see what steps are being taken, because actually any perpetrator of either sexual violence or any other violence of girls, and not just for Lugulu Girls High School, for any other girl in this country, we are not going to sit down, we are not going just to relax as our girls are being violated.